Alizaliwa Jumatatu mwezi mfungo 6 Rabiul Awwal amal fil. Baba yake ndo huyo nilomtaja na mama yake pia ni Amina. Wazazi wake Mtume wana majina ghali, wana majina matukufu. Khairul abidi ma humida wa ma ubida wa ma mujida wa khairul asma Abdullahi wa Abdurrahman. Majina mazuri mno tena ya kisunna na ya kisharia ni mtu kuitwa Abdullah au aitwe Abdurrahman. Baba yake mapema anaitwa Abdullah. Kipindi anazaliwa yeye babake Mtume Maka pale, wengi waliitwa jina kama hili. Kuitwa Abdu ni wengi, lakini waliitwa Abdul Kaaba, Abdul Uzza, mja wa sanamu fulani. Lakini yeye akaitwa Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu miongoni mwa karama na miujiza ya Mtume, hata ile nasaba yake ni sehemu ya miujiza yake. Mimi na wewe una mzazi wako jina lake mara nyingine unaona tabu hata kuintroduce mbele za watu. Jina halina sharafu, lakini jina zuri sana Abdullah. Hata mama yake pia bwana anaitwa Amina, amani, tulivu. Amina walaisat minasurra walakin hiya minasunna. Usema amin si katika sura za Qur'an, lakini ni sunna. Na hata ukisema amin, kuna mitume pia wa aina nne herufi zao zinaanzia na majina hayo. Kuna Adamu hapo, kuna Muhammadi mwenyewe, alafu kuna yeye Sakna Yunus, na mwisho kuna Nuhu ulil azmi minar rusul. Katika jina tu Amina, Amina, Amina. Hata wale walompokea kuzaliwa kwake, alikuwepo Shufaa uombezi, alomnyonyesha maziwa kuna Halima tu Saadia, majina mazuri tu. Hata jina lake yeye mwenyewe Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Mpaka Ahmad Shauki asema kullu ma tala'at ash-shams wallahi marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa. Kila kukicha asubuhi, basi lile jina la Mtume Muhammad linapita mara milioni ya mara katika ndimi za watu. Utasikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa hiyo kuzaliwa kwake Jumatatu, baba yake mzee Abdallah ashamaha ayaman, aliishi na mamake Mtume masiku, wala si miaka wala miezi. Alikuwa ni kijana wa umri wa miaka 18, akaenda Syria kufanya biashara. Alipokata mwezi, Mama Amina akahisi dalili za ujauzito kumchukua. Kwa kweli alifurahi kwamba akirudi mume wangu nitamueleza habari hizi. Na bila shaka na wewe ukimsikia mke wako ni mjamzito unapata furaha. Na mwanamke akijihisi ni mjamzito ashikwe shikwe tumbo anafurahi. Msafara ulivyorudi, Mama Amina anauliza wa aina zauji, na mimi mume wangu yuko wapi? Akaambia utastahamili kidogo mama. Wakati tunarudi, tulivyofika Madina tu akaugua. Laqad mata waliduhu, babake Mtume akafa pale pale Madina na akazikwa. Yeye Mtume yuko wapi? Wa huwa fi batni ummihi, yuko bado katika tumbo la mama yake, mimba inatunga. Kamwachia nini cha maisha? Walam yatruku lahu shay'an min almal, sentano nyekundu hakumwachia kiongozi huyu. Mtihani mkubwa. Mtume kazaliwa ni maskini,